Mamlaka ya kudhibiti ukame NDMA kaunti Tana River imepata ufadhili wa shilingi milioni 11 na laki sita kutoka kwa shirika la Umoja wa Ulaya EU ili kuendeleza mikakati ya kudhibiti ukame ambao umeendelea kukithiri kaunti hii. Akiongea na KYTV, mratibu wa NDMA hapa Tana River Abdi Musa amebaini kwamba kati ya pesa hizo shilingi milioni 3 na laki saba zilielekezwa kwa msaada wa maji na zingine milioni 7 na laki sita zikielekezwa kwa chakula cha angalau mifugo 4480 waliodhoofika kiafya.
NDMA through EU is funding drought intervention activities. And the worst affected sectors is water sector and the livestock sector. And the NDMA, with support from EU, is acting on these two sectors. Water, NDMA will be supporting water tracking with other partners, including World Vision, the county government of Tana River, water tracking to the worst centers or villages with serious water crisis. We have over 57 centers that have no water, and NDMA will be supporting about 27 in Tana North, Bangale Sub-County, Tana River Sub-County, Gala Derto Sub-County. It will also support by providing water tanks to the institutions or schools or health facilities that have serious water problem, that have no storage. With 10 number tanks, each 10,000 liters. The support in water is about 3.7 million from EU, NDMA. Also, livestock. NDMA will be able to save 4,480 weak cattle that will be in the verge of collapsing because of lack of feeds. They were not able to migrate to Tana Delta. So we are going to target those weak animals that are milking hard and also the calves by providing 3,360 drought pellets, which are specially manufactured to give full nutrition to the livestock. The camel condition is not very bad. The shots are not very bad, but the cattle is especially those who are not able to migrate to the Tana Delta, which is better off, which is our fallback area, they are becoming very weak. So to save those lives, we'll be giving those families livestock feed to the tune of 7.6 million from NDMA EU support.
Mratibu huyo ameongeza kuwa kaunti ya Tana River imeingia kwenye awamu ya tatu ya athari za ukame kutokana na ukosefu wa mvua katika misimu minne mtawalia na kupelekea mabwawa mengi ya maji hususan katika sehemu za ufugaji kukauka, huku kiwango cha maji katika mto Tana kikishuka hadi kina cha mita 1.6.
County Tana River saa hii kwa drought status tuko kwa alarm worsening, and all the sub-counties are on alarm worsening. Katika Tana River we have been having four consecutive seasons of rainfall failure that has really worsened the drought situation. Water shortage, all pastoral livelihood zones have serious water crisis because all the water pans have dried up. The famous Bulto Abarufa water pan, supported by NDMA EU, has been constructed 2017-2018, but dried up in July 2022. 6 years it was able to contain water, but because all the pans dried up, even the mega dam dried up because 4 consecutive seasons we do not have recharge of water. So basically, the worst is Tana North, Bangale sub-county, and Tana River and Gala Derto sub-counties. Similarly, in Tana Delta, we have Asakone, which have serious water problem. Also, the communities along Tana River, the water levels at Tana River has gone down very low, less than a meter of flow of the river. And other channels or the rivers within the delta have dried up. So there are communities in Gao, Tarasa, and all that have no water now.
Kulingana na ripoti ya NDMA ya mwezi Septemba kuhusu makali ya ukame, angalau watu 92,255 kaunti hii wapo kwenye awamu ya tatu ya makali ya ukame, na endapo mvua ya mwezi Oktoba kuelekea Novemba haitonyesha, basi kaunti hii itajipata katika hatua ya dharura ya ukame.
Maji mvua ile ambaye tunangojea ambaye Tuna expect October, November, December, kama haitakuja vile inatakikana, then hali yetu itakuwa mbaya na inaweza kuwa tunaweza ruka mpaka emergency.
Dennis Maithia, KYTV.